Cha klabu ya soka ya Young Africans kinawasili hapa airport jijini Dar es Salaam kikitokea pale nchini Mauritania. Stephane Aziz Ki, moja kati ya mchezaji ambaye alifunga goli dakika ya 7 kwenye mchezo uliopita dhidi ya Al Hilal, ambaye yeye ndiye alifanikisha alama tatu kuzipeleka ndani ya Young Africans. Huyu ni Stephane Aziz Ki akiwa ni mchezaji wa kwanza kabisa kuteremka ama kutokea nje hapa airport. Bwana, sisi tuko hapa bado tunawasubiri wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga na Stephane Aziz Ki akiwa ametoka ndani muda huu. Tuko hapa nje airport. Wapokea hapa wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga, na huyu anayekuja sasa hivi ni Mudathir Yahya Abasi ambaye yeye tayari ameshapita zake hapa na ameshatua hapa tayari, taratibu kuelekea kule ambako amepaswa waende. Wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga wakiwasili namna hiyo. Hapa namuona Ibra Baka beki kisiki wa klabu ya soka ya Yanga, naye taratibu akiwa anasogea akiwa na Shehani nyuma yake. Huyo ni Ibrahim Baka akiwa na Shehani, yeye akipunga mkono namna hiyo, na hii yote ni kuashiria kwamba wamesafiri salama na wamerejea salama. Na wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga hao wakiwa na wamewasili, Ali Aucho akiwa mbele hapo, Clatous Chota Chama, namuona Kennedy Musonda, lakini pia meneja wa timu Walter Harrison, namuona hapo Prince Dube, namuona Jobu Dickson Job. Hao ni wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga wakiwa wameshawasili hapa nyumbani Tanzania wakitokea pale nchini Mauritania. Bwana Prince Dube, huyo hapa ni Abu Twalibu Msheli naye yuko hapa. Abu Twalibu Msheli yuko hapa, lakini pia Dickson Job naye yuko hapa. Bwana ni moja kati ya wachezaji ambao wametoka kule nchini Mauritania, na hii yote ni kwa sababu tu moja tu ambapo walienda kwenye mchezo wao dhidi ya Al Hilal Omdurman. Bwana, hao ni wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga tayari wameshawasili Tanzania na tayari sasa kwenye maandalizi. Huyu ni Prince Mpumelelo Dube naye akijiandaa hapa bwana kuingia kwenye gari yake, na hii yote ni mara baada ya kupata ushindi goli 1-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Bwana Pacome Zouzoua, Djigui Diarra, Pacome Zouzoua pamoja na Djigui Diarra wakiwa hapa tayari wameshawasili nchini Tanzania, na hii yote wakitokea pale nchini Mauritania mara baada ya kufanya vizuri kwenye mchezo wao dhidi ya Al Hilal Omdurman. Bwana, kuna Pacome Zouzoua hapa, lakini pia kuna golikipa ama nyanda wa Young Africans Djigui Diarra. Hao ni wachezaji wa klabu ya soka Yanga ambao wameshawasili hapa, na hayo ni maandalizi ya kupanda kwenye usafiri wao wakiwa wanajiandaa kurudi kambini. Bwana, hao ni wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga wakiwa wametua namna hiyo, kila mmoja akiingia kwenye gari yake. Bwana Dickson Kibabage, Nickson Kibabage huyo hapa, Nickson Kibabage akiwa amewasili hapa, anaelekezwa ni wapi pa kwenda, akiwa na yeye moja kati ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambao wameshawasili jioni hii ya leo. Na kapteni la timu Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa naye anawasili hapa akiwa na kundi lake la wachezaji wake. Bwana Clement Mzize, striker huyo hapo, lakini pia kapteni wa timu Shadrack Boka akiwa anarejea kutoka Mauritania. Usimuone amekuwa na huzuni siku mbili hizi zilitoka taarifa za kufiwa kwa baba yake mzazi ambaye yeye baba yake mzazi yeye alikuwa anaugua nyumbani kwao. Kwa hiyo taarifa zikatoka kupitia klabu yake kwamba Shadrack Boka amefiwa na baba yake mzazi pale DR Congo, na taarifa hizi zilitoka wakati Boka yuko pale nchini Mauritania. Bwana, ni huzuni kweli kweli, na lakini bahati nzuri ameshawasili hapa.
Na kama hivyo unavyomuona ni moja kati ya wachezaji ambao walisafiri kwenda pale nchini Mauritania. Mzize naye akiwa tayari ameshashuka hapa airport na tayari anajiandaa.
Wewe Kishamba, unakumbuka nakwambiaga kwamba sisi Iringa tuna vipaji? Umemwona steka langu la kimataifa kutoka Iringa?
Ndio huyo, sawa.
Ndio huyo. Nyalukolo kutoka Kihesa pale. Ile mwamba yule pale.
Bwana Clement Mzize yeye tayari anajiandaa hapa kuelekea
Huyu ndo mwamba Mzize.
Na wewe
nyumbani na ni moja kati ya wachezaji ambao wamesafiri ama walisafiri.